Hii ndiyo taswira unakumbana nayo punde tu unapofika shule hii. Madarasa makuukuu yanayosubiri kuporomoka wakati wowote. Hapa hamna tofauti ya milango na madirisha, huku sakafu zikiwa zimejaa vumbi. Ni mazingira hatari ambayo zaidi ya wanafunzi 200 wamelazimika kusomea hapo, huku wakitazama kila uchao kuta zenye nyufa na paa zinazoyumbayumba kila mara upepo unapovuma. Tayari madarasa 7 pamoja na visa za walimu yamepigwa marufuku, kwani majengo ambayo hayastahili kutumika na binadamu, lakini masomo bado yanaendelea kwani hawana pengine pa kwenda.
If I put them here, my job is also at risk because it is bad to put the pupils in a condemned classroom. So niko kwa hali mbaya kabisa.
Ni masomo yanayostahili kuwafaa chipukizi hawa maishani, lakini hofu yao ni kuwa huenda ndoto hizo zikakatizwa na majengo haya hatari. Hii imepelekea baadhi ya wazazi kuhamisha watoto wao, hivyo basi idadi ndogo ya wanafunzi katika shule hii.
Nambari 5 ni namba mbaya sana. Kama wachache 30 sawa, lakini 100 pia sio nzuri, lakini 5 ni mbaya.
Wanafunzi wengine wanataka kusoma pale pazuri. Sasa kama wewe naangalia madarasa ni mbovu. Sasa nakimbia kwa shule zingine.
Hapa idadi ya wanafunzi katika darasa la kwanza hadi tatu ni chini ya 10, huku yaliyosalia yakiwa na wanafunzi zaidi ya 10 ama chini ya 25, na hofu ya walimu ni kuwa itazidi kuteremka ikiwa hamna suluhisho.
Naweza mtoa nipeleke kwa shule nyingine, sio rahisi, sio nzuri sana. Juu hakuna competition.
Mwaka uliopita shule ya Rachiiro ilikuwa na watahiniwa 22, huku 6 pekee wakinakili alama 250 kati ya 500 na wa kwanza akiwa na alama 321. Hata hivyo, walimu bado wanajivunia matokeo haya, kwani kwao yalipatikana baada ya kujifunga kibwebwe.
Hawa ni watoto wetu, labda hata wakisoma hivi wanaweza kuwa watu wa muhimu mbeleni.
Na huku 27 wakiwa wamesajiliwa mwaka huu, hali inatarajiwa kuwa ngumu zaidi, kwani sio hofu tu ya majengo bali pia ukosefu wa vifaa muhimu vya kusomea. Licha ya hayo, bado wanapiga moyo konde.
Tunabaki jioni tukiwafundisha, hata weekend tunakuwa tunafanya mtihani wakati kabla muhula iishe, ama pia tunaomba makaratasi kutoka kwa shule zingine.
Kumekuwa na juhudi za kubadilisha sura ya shule hii baada ya shirika moja isiyo la kiserikali kuanza ujenzi wa jumba moja ambalo tayari linatumiwa na wanafunzi wa chekechea licha ya kuwa bado halijaisha. Aidha, kuna jengo lililoanzishwa na hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge, lakini kazi ya ujenzi imesimama, tatizo kuu likiwa ukosefu wa fedha.
Mambo nafanyaje kwa ofisi mimi sijui. Yeah. Because when we go there they say the allocation was not there this year. Sasa natafuta pesa kwa emergency.
Wasimamizi wa shule hii wanadai kuwa wameelezea viongozi na wizara husika masaibu yao, lakini hawajapata jawabu, na huku wakizidi kusubiri, kiza kinazidi kuingia. Hii ni kutokana na msimu wa mvua unaotarajiwa hivi karibuni. Hofu yao ikuwa huenda madarasa yataporomoka. Licha ya ugumu huu wote, wanafunzi wanasoma katika madarasa haya bado wana malengo makuu ya kutimiza ndoto zao maishani. Hata hivyo, swali kuu bado ni je, lini viongozi wa eneo hili watawajibika? Joel Omotto, KTN, katika shule ya msingi ya Rachiiro, eneo bunge la Kisumu mashambani.